Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa hatua hii hapa. Ni kitu ambacho sikuwahi weza wala kuwaza kwamba na mimi siku moja naweza nikaja kujenga nyumba ambayo na gharama zangu zitahusika, kwa namna vile ambavyo nilikuwa chini na akili ya chini, lakini nilikuwa najiona siwezi. Nilikuwa najiona siwezi kabisa. Mimi nilikuwa nasubiri kwenda mbinguni tu, nilikuwa sioni kama kuna kitu ambacho naweza. Nilikuwa ni mwanamke ambaye ni tegemezi sana. Mpaka hela ya kiberiti nilikuwa naomba. Nakumbuka kabla sijaja kikosi kazi, hata kushika 100,000 tangu nizaliwe nilikuwa sijawahi. Ndio maana hata kwa hatua hii ambayo inaonekana ni ya kawaida, lakini mimi namshukuru Mungu, kwangu haikuwa kawaida. Ninashukuru Mungu kwa kunipa wazazi wanaojielewa, kwa kunipa mchungaji ambaye ananielewa na hana tamaa ya mali, kwa sababu kwa mimi kama ningekuwa niko chini ya mchungaji ambaye ni mwizi, basi nisingekuja kuwa na malengo yoyote. Ningekuwa natoa zote mimi nikisubiria kwenda mbinguni. Lakini nashukuru Mungu baba yangu kwa kuwa aliuona huo moyo na mwisho wa siku aliniwekea kigogo na kusema hapana, hebu kwanza kwa sasa usifanye chochote mpaka ununue kiwanja. Ni bora hata sadaka usitoe kanisani, lakini kwa kipindi hiki wewe una watoto, nunua kiwanja ambacho hata kama baadaye wewe hautakuwepo, basi watoto watabaki na alama kama hii. Ninashukuru Mungu kukuta mchungaji ambaye anakukumbusha kununua kiwanja, anakukumbusha kujenga, sio kutoa fungu la kumi. Ninamtukuza Mungu sana sana. Sio kubwa sana, ni nyumba ya vyumba vinne, vyumba vitatu vya kulala na sebule moja pamoja na vyoo viwili. Ninamshukuru Mungu sana sana. Nasema kikosi kazi nao hata aka kadogo, nimefundishwa kushukuru hata kwa mia ninayoipata ambayo sikuitarajia, na hata kama niliitarajia nikiipata, kwa sababu kutarajia ni jambo moja na kupata ni jambo jingine. Mimi ninamshukuru Mungu sana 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 toka kuwa mtu wa kulala muda wote, kwa sababu najua kwenye usingizi hakunaga kinachozalishwa, na mpaka kufikia hatua ya namna hii ninamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya wajoli wake kwa kunisimamia. Namshukuru Mungu sana. Na kusimamia mtu ambaye anajiita na yeye ana huduma ni changamoto sana. Najua baba yangu Mbarikiwa alifunga mkanda sana mpaka kuhakikisha ananisaidia, kwa sababu nakuta sisi tunawaza kuhubiri tu na kuomba na kwenda mbinguni, lakini yeye mpaka kututengeneza amepambana sana. Ashukuriwe Mungu sana ambaye amemweka yeye mbele yangu. Unaweza ukasema kikosi kazi nao hata kwa vitu vidogo kama hivi. Nimefundishwa kuwa Mungu anawapenda watu wenye shukrani. Mungu anapenda na anatazama mtu mwenye moyo wa fadhila. Hivyo hata katika kidogo sitaacha kumshukuru Mungu. Kwangu imekuwa ni hatua kubwa sana. Nimekuwa na watoto watatu sasa. Nina watoto watatu Lakini mpaka wamezaliwa wote hao watatu, sikuwahi kushika 100,000 ambayo ningekuwa na uwezo wa kutafuta mimi mwenyewe. Sikuwahi. Mara moja niliwahi kushika ambapo nilikuwa nimepewa na dada yangu kwa ajili ya maandalizi wakati naelekea kujifungua mtoto huyu wa mwisho. Sikuwahi kabisa. Lakini kuja huku kusimamiwa na ule ukali wote ambao tunasema Mbarikiwa anaonekana ni mkali, basi ni mkali kwenye uzembe wa kutokufanya kazi na kuishi kiholela. Ni mkali katika hayo, lakini nashukuru Mungu kwa kunisimamia, kwa kuweza kusimamiwa mpaka kufikia hatua ya kuweza kujenga nyumba. Ninashukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya wajoli wake na kwa ajili ya usimamizi wao. Mtoto wa simba ni simba, lije lolote hakuna kurudi nyuma. Amen.